Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinachoongozwa na mwenyekiti Tundu Antipas Mughwai Lissu ambaye anakumbwa na kesi ya uhaini na bado kesi ikiwa haijatamatika. Sasa nikufahamishe, Chama cha Demokrasia na Maendeleo wameweza kuomba msaada na kutaka pia nchi ya China pamoja pia na bunge la Ulaya kuweza kuhakikisha kwamba tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025 basi iwe ni siku mahususi kabisa kwa wao kuweza kupokea taarifa ambayo hivi sasa ni kwamba kwa chama cha Chadema kimeweza kuweka bayana na kuzungumza na Watanzania kwa ujumla ni kwamba wanachokitaka ni maandamano ya amani na haki kabisa ndani ya nchi ya Tanzania, ili mradi kuhakikisha kwamba no reform no election inaendelea kuwepo na inasimamiwa kama misingi. Na Chadema hivi sasa wakiwa katika propaganda, lakini pia wakiwa katika kampeni yao ya kwamba kauli mbiu iliyopo na ya mwisho ni no election kwa tarehe 29 mwezi wa 10, na ndio maana wameweza kuhitaji bunge la Ulaya, lakini pia na nchi zile mama ikiwepo nchi ya China pamoja pia na nchi ya Ubelgiji pamoja pia na nchi ya Marekani kuweza kuwa makini pamoja na mitandao ya kijamii kuanzia pia vyombo vya habari vyote ambavyo vitakuwa vikirusha pia maandamano hayo, basi kwao wanaamini kwamba itakuwa ni taarifa itakayokuwa ni nyepesi kuweza kufikia bunge la Ulaya, lakini pia na nchi ya Marekani, nchi ya China pamoja pia na nchi ya Ubelgiji. Na nafikiri huenda mchongo huo ukawa umetengenezwa na mwenyekiti Tundu Antipas Mughwai Lissu ambaye ameweza kudedicate pia hayo maswala yaweze kufanyika haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo ni msaada ambao wamejaribu kuweza kuomba kutoka kwa Xi Jinping, lakini bila kumsahau Donald Trump ambaye pia na yeye ni miongoni mwa watu walioombwa msaada na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo tutajua nini kitakachoweza kuendelea itakapoweza kufika tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka 2025.